Namshukuru Mungu, ni Jumapili tena yenye kupendeza ambaye baada ya ibada yetu tupata nafasi tena ya kushiriki tulichojifunza katika siku ya leo ndani. Tazama, siku moja Petro akamuuliza Yesu, Baba, ikiwa tumeacha vyote, nimeacha mke, nimeacha watoto, nimeacha familia, nimekufuata wewe, nitapata nini? Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, kila aliyeacha vyote akanifuata mimi atapata mara 100 zaidi duniani na udhia, na mbinguni pia atapata mara 100. Sasa hebu just imagine huyu Yesu alikuwa anamwambia Petro utapata mara 100 zaidi duniani. Lakini kuna neno pale watu wengi wanaliruka, udhia. Watu wengi huwa wanahisi kwamba ukiitwa na Mungu basi ni mwisho wa changamoto. Ukiitwa na Mungu basi ni mwisho wa matatizo. Kama una Roho Mtakatifu basi utahangaika tena. That's not true. Sio kweli, kwa sababu ukiangalia, hebu muangalie mtu kama Sauli. Yesu anamuita Sauli, ana uhakika kabisa kwamba mimi nimeitwa na Mungu, lakini angalia changamoto alizokutana nazo, lakini angalia mateso aliyokutana nayo. Sauli inafika wakati anasema kwamba katika mateso yote niliyopitia, yani nimehangaika, nimepata tabu, nimepata mateso, nimepata dhiki. Yani alipitia tabu na dhiki, akasema kwamba katika mitume wote nimeteswa kuliko wote, lakini aliitwa na Mungu, lakini alimtumainia Mungu, lakini hakuwahi kuyumba wala hakuwahi kurudi nyuma. Lakini hebu muangalie mtumishi wa mwingine kama Petro. Petro alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu sana. Petro alikuwa ni mtume wa Mungu kwa uaminifu sana, lakini alipitia mateso na dhiki na adha za kutosha. Kwa mimi nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu, ile changamoto unayoipitia leo, yale mateso unayopitia leo, ile tabu unayopitia leo, hebu isikuyumbishe, isikutoe kwenye lengo, isikutoe kwenye kusudi. Yamkini umeanza huduma hujapata watu, simama katika kusudi la Bwana. Yamkini umeanza biashara hujapata watu, simama katika kusudi la Bwana. Yamkini unaenda kanisani hujapokea uponyaji, simama katika kusudi la Bwana. Amini tu kwamba Mungu yupo atakutendea, sababu neno la Mungu linasema katika Yohana, mimi ndimi mzabibu na nyinyi ni matawi, kwamba kila mkikaa ndani yangu mtazaa zaidi. Tena neno la Mungu linasisitiza kwamba nanyi mkizaa kila mtakaloliomba mtapokea. Sasa ndugu yangu mtakatifu katika Bwana, yamkini bado hujazaa ndani ya Kristo, yamkini bado hujazaa ndani ya Mungu. Hebu simama katika kutenda mapenzi ya Mungu. Hebu simama katika kutenda mapenzi ya kusudi ya Mungu, ili uangalie lile ambalo Bwana atakutendea. Usiangalie tabu unayopitia leo, usiangalie dhiki unayopitia leo. Wewe sio wa kwanza, wewe sio wa mwisho, lakini mwambie tu Mungu kwamba hii dhiki inapita, kwamba hii tabu inapita, kwamba haya mateso yanapita. Mimi nitasimama na wewe, sitayumba, sitakata tamaa, sitarudi nyuma. Mimi ni mshindi, na zaidi ya kushinda, ninashinda katika imani, sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya kushinda. Yaani Mungu akatufanya kwa mfano wake, ili sisi tutawale na kutisha. Kwa hiyo mimi kwangu hakuna kukata tamaa, kwangu hakuna kurudi nyuma, kwangu hakuna kuyumba, kwangu hakuna kuogopa. Yaani sijawahi kuwaza kwanza kitu afu nikasema kwamba ipo siku nitashinda. Sijawahi kuanza kuwaza kitu afu nikasema kwamba ipo siku nitakata tamaa. Sio kwamba sipitii changamoto, sio kwamba sipitii majaribu, lakini nimesimama katika kile ninachokiamini. Nothing will ever stop me until when I come to my destiny. Never in this world. Never. Hakuna kitakachonizuia. Hakuna. Hakuna siku nitakayosema kwamba nimeshindwa ikiwa niko hai bado ninaishi. Hakuna siku nitakayosema kwamba ninaogopa ikiwa bado niko hai ninaishi. Ikiwa tu Mungu amenipa nafasi ya kuishi, ikiwa tu Mungu amenipa afya njema, nitasimama katika zamu yangu na kusudia utukufu wa Bwana. Lazima nifike Bwana aliponiandalia. Ninakwenda. Simama pamoja nami. Anza pamoja nami siku ya leo. Simama pamoja nami. Iambie dunia, uambie ulimwengu, waambie wanawenu kwamba mimi ninakwenda katika kusudi la Bwana. Nilivyozuiliwa vya tosha, nilivyopata hofu ya tosha, nilivyoogopa ya tosha, nilivyotaabika ya tosha, lakini leo nimekuwa mpya, lakini leo nimeanza upya, lakini leo ninaenda upya, na hakuna atakayenizuia, hakuna atakayenikataza, hakuna atakayenikwamisha, hakuna atakayenichelewesha. Kila nalolianza lazima nilimalize kama Mungu wangu aishivyo, katika jina la Yesu. Yawe ndio jina lake, Elimu ndio jina lake. Kwetu hakuna kushindwa, kwetu hakuna kukata tamaa, kwetu hakuna kurudi nyuma. Sisi tunashinda, sisi tunatawala, sisi tunazaa, sisi tunaongezeka, sisi tunajaza nchi kama Mungu wetu aishivyo, katika jina la Yesu. Amen, amen. Karibu sana Fadima. Hapa ndio Fadima, huu ndio ukumbi wetu wa ibada. Tupo hapa kila siku ya Jumatano, tupo hapa kila siku ya Jumapili. Karibu tushiriki pamoja, karibu tujifunze pamoja. We are the conqueror. Lord our God bless you all. Amen.